Sasa hivi Wazanzibari wameimprove sana, wamenyanyuka sana. Na kwa mara ya kwanza nilipokuwa naanza kuangalia kama miaka miwili nyuma, nikagundua kuna kampuni inaitwa Jufe Film Production. Yaani movie yao ya kwanza kuona ilikuwa ni Siri ya Usia. Kiukweli ni movie yenye maadili, imetulia. Alafu baadaye nikapata shauku kuendelea kuangalia nini watakuja nacho kingine. Nikaona Hatima Yangu.
Kwenda, nyanyuka.
Nasema kwamba Wazanzibari wamebadilika sana na movie zao sasa zinaeleweka na zinaweza zikaingia katika ushindani katika movie za kimataifa. Sio Tanzania, nazungumzia ushindani wa soko la kimataifa. Wana wasanii wazuri sana ambao nikizungumzia watu wanacheza serious, kuna mtu kama Eddie King. Eti unakwenda kumroga ndugu yako kwa sababu unasema unampenda? Ni mapenzi gani hayo? Hivi mtu unayempenda unaweza kumfanyia ubaya? Niliwahi kumuona katika zile movie na leo nimebahatika kucheza naye kwenye movie ambayo sasa wameiandaa tena wao Jufe Production ambayo inaitwa Ukhti Warda. Nimecheza naye kama mtoto wangu. Lakini ndani yake mna wasanii maarufu wa hapa Zanzibar. Kuna mtu anaitwa Mohamed Kombo almaarufu Pekua Pekua.
Bwana mie ndiye Mwinyi. Ukisikia mganga Mwinyi mwenye mpekua pekulia ungo ni mie. Kinachoshindikana chochote hapa me hukipekua nkaja nacho juu mambo yakawa.
Kuna mtu anaitwa Kitatange.
Swala.
Tusajiliwa! Kuna mtu anaitwa Kachara.
Kwani waganga si watu wanitwalili mwanangu na kulisha munyu na viungu wa matumbo.
Hawa jamaa yani siwezi kukwambia, ni comedian ambao ukiangalia movie zao unaweza ukavunja mbavu kwa kutwa nzima. Nawaambia Watanzania, kama kulikuwa na dhana kuona kwamba sinema iko upande mmoja, tuondoshe tofauti hizo. Zanzibar kuna vipaji vya hali ya juu sana. Ukitoka kuanzia mwanzo, yani ile crew production, ukiangalia wanawapiga picha wazuri sana. Ukiangalia hata movie za mwanzo kama ile Siri ya Usia pamoja na Hatima Yangu, kulikuwa na mtu anaitwa Eddie Best, vizuri sana. Sasa hivi hii movie tunairekodi hapa, anapiga mtu mmoja anaitwa Saidi Negro, naye ni fundi kweli kweli. Lakini la pili, kuna watu kama kina Dinyo, kuna Ibra Che, yani ni full ambayo vijana wamejipanga, wanafanya kazi kwa weledi kabisa. Unaona ile morali wao unauona kabisa kwamba nini wanachokikusudia mbele tunakoelekea.